Mambo vipi Diwas, karibu tena kwenye episode nyingine ya podcast yako pendwa ya Dig It with Imani, na leo tunazungumzia kitu ambacho unakitumia kila siku lakini huenda hufahamu maana yake ama definition yake kwa kimombo, na hicho si kingine ni miundombinu ya kidigitali ama digital public infrastructure, na atakayetupitisha katika mada hii si mwingine ni DJ Smaa, legend mwenyewe kwenye mambo mazuri kabisa ya kidijitali. Mambo vipi?
Bana, namshukuru Mungu, sijui wewe.
Safi kabisa. It has been a while.
It's been a while since mjengoni last time.
Kabisa.
Yes.
Hongera sana kwa kazi nzuri.
Bana, nashukuru Mungu.
Mada ya leo.
Na wewe pia hongera nzuri.
Asante.
Hongera kwa kazi nzuri as well.
Asante sana.
Yes.
Mada ya leo kidogo ni ngumu. Lakini sasa hivi kwenye mitandao tunasema kwamba hebu nielezee kwa upole kama unamwambia mtoto mdogo ama mchanga, vijana ndio wanasema hivyo.
Okay. Naam.
Tunapozungumzia digital public infrastructures ama miundombinu ya kidijitali, tunakuwa tunamaanisha nini?
So kwenye core yake au maana yake, nadhani kwa mtu ambaye tuseme lugha ya Kiingereza anaielewa, imejielezea digital public infrastructure.
Public infrastructure.
Kwa hiyo ni miundombinu ya kidijitali kwa sababu ya jamii. Umeona? Na inahusisha na mara nyingi inakuwa iko chini, unaweza ukasema, ya mamlaka ya nchi husika, na inaunganisha tuite nini, industry tofauti tofauti au platform tofauti tofauti kwa pamoja. Kwa hiyo inatoa fursa nyingi, ina faida nyingi, ina convenience nyingi, lakini iwapo itakuwa pia katika mikono ambayo sio salama, inaweza ikawa na madhara. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni mfano sasa hivi, zamani ulikuwa ukienda kujisajili, ulikuwa let's say kama line ya simu unaenda kununua, upeleke kopi ya kitambulisho na vitu kama hivyo. Sasa hivi ukifika katika zile sehemu, ukiweka kidole, wana scan kidole, ina reflect kwenye NIDA yako ambayo ndo kuna information zako zote, alafu inarahisisha kwa wewe kufanya. Na same thing katika either katika tunasema fintech, financial technology ambazo za kutumiana simu na vitu kama hivyo, lakini pia katika public record. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaunganisha, yani dijitali imekuja na faida zake nyingi pamoja na madhara. Kwa hiyo tunasema it's a double edged sword. Naam.
Kwa lugha rahisi Smaa, kama ile tunasema Rais wa Tanzania aliwahi kusema mifumo isomane.
Exactly. Yes.
Tumepiga hatua kiasi gani kwenye miundombinu ya kidijitali ya umma kwa Tanzania?
Hatua kupiga tumepiga, ndio, ukilinganisha tulipotoka. Especially mimi naweza nikatoa ushuhuda, mimi nilikuwa na driver's license tangia ya karatasi, ile kitabu unawekewa picha yako, inapigwa muhuri pale, inasainiwa kwa mkono. Kwa hiyo nikaja kuingia kwenye digital ambayo ni kadi ile ambayo is digital. Same thing, nilikuwa na pasipoti za kizamani ambazo zilikuwa zina picha kabisa inawekwa chini ya lamination, then tukaja kwenye hizi za kati mpaka sasa hivi ambayo tunayo. Kwa hiyo kuna hatua tumepiga kwenye mambo ya malipo, kuna GPG sasa hivi inarahisisha mifumo ya malipo. Ukienda either TRA, ukienda benki, ukienda kokote, unapewa namba ile wanahitaji Control number.
Control number.
Kwa hiyo tumepiga hatua, lakini hatujafika sehemu ambayo tunaweza tukasema sasa tumeiva. Lakini since sisi ni kutokana na nchi zetu za Kiafrika na changamoto zetu hatujafika tunapotakiwa, lakini tumepiga hatua. Naam.
Ukizungumzia kwa Afrika Mashariki na Afrika nzima hivi sasa, nchi nyingi zinakwenda kuadapt huu mfumo wa digital public infrastructure.
Ndio.
Unakuta kila nchi sasa hivi ina jina lake. Ukienda Kenya wanaita kitu kama Maisha Namba, ukija hapa Tanzania kuna kitu kama Jamii Namba ambacho tuseme ndo kama kinatengenezwa na kinaendelea kujengwa. Hii itarahisisha vipi kuileta pamoja miundombinu ya kidigitali na tusiwe na burungutu ama furushi la vitambulisho na nyaraka lukuki kwenye kila taasisi tunayokwenda kutafuta huduma za kijamii?
Itarahisisha sana iwapo itakuwa implemented in the right way na at the same time kuna vitu viwili vinatakiwa viende sambamba. Kwanza ni privacy na kulinda data za watu. Sasa hivi data Is the new gold. Yani ndo maana unasikia kuna breach, watu wameiba data fulani. Ndo maana siku hizi unaweza ukakaa mnaongelea tu, let's say, simu, ukashangaa imetoka advertisement kwenye simu yako. The data is the gold mine. Ndo maana kampuni kama Facebook, kama Google na wengineo wana they transact, the biggest currency is data. Kwa hiyo ina umuhimu kwa, as long as privacy ya mtu inalindwa na inaheshimika. Lakini upande wa pili, unajua mpaka leo mimi nasikitika kwamba nikienda leo immigration natakiwa nianze kwanza nianze of course serikali za mitaa, nikachukue barua ya serikali za mitaa, nitoke pale nikapige picha, niingie kwenye online nijaze, nikitoka pale nichukue NIDA yangu, nikishajaza niende immigration nikatoe ile ipite kwa nani anaitwa
Mtendaji.
Mwanasheria.
Mwanasheria.
Apige muhuri, uende pale ukahojiwe, na wakati process hiyo yote imeshamalizwa na NIDA. Mpaka unapewa NIDA, washajihakikishia wewe ni nani, umesoma wapi, baba yako ni nani, mama yako ni nani, babu yako ni nani, kama ni ndugu na vitu kama hivyo, kila kitu kimeshamalizwa pale. Lakini tunaziita overlapping processes. Unapoenda kwenye passport is the same thing. Ninachoamini mimi leo inatakiwa mimi kama nataka passport kutokana na ulichokisema DPI, ni kiasi cha mimi kuingia online na ku either kwa sababu sina tayari na NIDA, naweka namba yangu pale, nasema nahitaji passport, sawa. Wananiambia njoo siku fulani migration kwa ajili ya cross checking. Nafika pale wananiambia weka fingerprint. Wakiweka fingerprint wanapata data zangu zote. Wananifanyia cross checking. Wewe unaitwa nani? Spell your name, baba yako ni nani, sijui nini, ana cross reference kuhakikisha kwamba mimi ndo yule ambayo details zangu. Ukimaliza pale wanakwambia labda nenda kapige picha, kwa sababu washachukua fingerprint zangu, unamaliza, unapewa lipa namba au control number, unalipa, unaambiwa unaweza ukaichukua baada ya muda fulani. It should be as easy as that. Juzi leo ni
Jumatano.
Leo Jumatano. Jana nimeenda CRDB, nilitaka nifungue account, akaniambia njoo na picha, njoo na barua na nini.
barua,
Sasa nikaa najiuliza mpaka leo hii 2025 na tulivyoendelea bado wanahitaji picha, alafu mimi nahitaji, why should I take a physical picture? Na wakati kuna uwezekano, alafu pia ni upande wa convenience. Just imagine ukiweza kufika benki kama ulivyo na ukafungua bank account, which is possible kwa sababu wana link na NIDA. Sawa. Kwa hiyo umefika pale, jina lako nani? Hata wanaweza wasiniulize jina, weka fingerprint, inasoma details zake, ananiuliza tu jina lako nani, ana cross check. Sawa. Kuna kamera iko pale pale mbele inanipiga mimi picha ambayo ni latest ya wakati huo. I do the rest, kama ni kusaini, kama ni kujaza, siku hizi mpaka kuna digicom zile za kujaza, kama ni kuweka down payment ile unafungua. Kwa hiyo tumefikia kipindi ambacho nadhani kunatakiwa kuwe hivyo, mifumo iingiliana, lakini it's very important, na hii nakumbuka last time, last or before that tena ilikuwa ni Crown, nilikutana na eti jina lanitoka, wa Jamii Forum.
Maxence.
Kwa hiyo nikaa namuuliza he made very valid points mambo ya privacy. Yes, kwa sababu kama okay, hii nitakuja ku so that I don't get ahead. Kwa hiyo still kuna nafasi ya kuboresha miundombinu na mifumo ya kufanya mambo yakawa haraka, na ninakutolea mfano hai, like a week ago, just a week ago, Dubai, kuna raia wa Dubai walikuwa wanasafiri, akafika airport, passport yake ilikuwa imebakia less than 3 months. Walikuwa kundi, mtu wa immigration wa Dubai akamwambia passport yako imebakia less than 3 months, hata tukikuruhusu ukiingia kule wanaweza nchi unayoenda wasikuruhusu uingie, kwa hiyo inabidi
Upate new,
upate new, yes. Sasa kwa vile walikuwa kundi, akasema hatuwezi tukasafiri sisi tukamwacha, turudini wote. Kwa immigration akaambia nenda wewe, si ni Muimarati, nenda kwenye chumba pale, within 5 minutes unapata passport. Wenzie hawakuamini. Jamaa mmoja akatoa simu na iko kwenye mitandao, mtu akitaka cross check, akasema mwenzetu ameambiwa kwamba akienda pale within 5 minutes anatoa. Kwa hiyo ninahesabu. Jamaa akaenda within 5 minutes katoka with a brand new passport.
Kwa sababu si details zako zote zipo. Imagine unaenda Julius Nyerere International Airport, unafika pale, unaweka fingerprint, wanachukua passport yako, wana scan, ni kweli, wanakuprintia hapo, unachukua passport. That's how things should be done. Kwa hiyo na bado kuna nafasi ya improvement.
Umezungumzia kitu muhimu sana kuhusiana na ulinzi wa taarifa na ninakubaliana na wewe kwamba taarifa za watu hivi sasa ndo dhahabu mpya duniani.
Naam.
Tunahakikisha vipi kwamba hii miundombinu ya kidijitali inafanya kazi effective, lakini wakati huo huo taarifa za watu zinakuwa salama?
Lazima tushirikiane na wataalamu tena kwenye hili mtu kama Max kwa Kitanzania, tuna mtu ambaye ni mtaalamu na mbobezi kwenye data privacy anajua, na wengineo, kuhakikisha kwamba kuna ulinzi wa kiinfrastructure, kuna firewalls kuhakikisha watu hawawezi kuhaki kirahisi na wakachukua. Cha kwanza. Cha pili, lazima kuwe kuna digital footprints ambayo sio mimi simply because nafanya kampuni ya simu naweza nikaingia nataka kumjua Imani, nikaingia Imani nikachukua details zake tu pale na nikaweza kuzitumia ndivyo sivyo, either na mshikaji wangu anataka hizo details au nataka, kwa sababu kwenye haya makampuni, and this is a fact, kuna watu ambao kwenye yale makampuni wanashirikiana na matapeli huku nje, na hii imenitokea last time. Kuna nani, mtu umepokea hela afu nashangaa unapigiwa simu, sisi ni sijui nani, umekosea na nani yako, kwa hiyo kuna OTP itakuja. Kwa hiyo walichokifanya wameclone na line alafu wakaomba ku reset password. Lakini since line yangu mimi ndo inapokea OTP hawawezi kuipata. Wakaniambia kwamba wao wametoka kwenye kampuni husika ya simu, inakuja OTP niwape ile namba. Ningiwapa tu ile namba, walikuwa wanaweza kureset na kumaliza mchezo wote. Sasa kuna wamama hawajui utaratibu, kuna wazee hawajui utaratibu, kuna watu wako mikoani kule they are not familiar na digital fraud. Umetokea sijui kampuni fulani, hii hapa nimetumiwa na anapigwa. Hivi vitu vipo. Kwa hiyo lazima kuwe kuna digital footprint ambazo mimi iwapo nitaingia kwenye database yoyote, iwe nafanya kazi NIDA, niwe nafanya kazi TRA, niwe nafanya kazi Tigo, Vodacom, kampuni yoyote ya simu or any company ambao wana portal ya kuingia kwenye nani, nikiingia wawe ikifika wakati wa investigation iweze kujulikana Smaa aliingia akataka namba ya mtu fulani. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo ni moja ya njia ya kulinda, lakini pia kuwe kuna sheria kwamba huruhusiwi kutumia data kinyume wewe access yako, na pia kingine kunaweza kukaa kuna limitation of access.
Ya njia.
Wewe huruhusiwi kuingia kuona bank account yangu, huruhusiwi kuingia kuona balance yangu, huruhusiwi kwenda hivyo. Na iwapo for some reason unaruhusiwa, utaacha digital footprint kuonesha kwamba uliingia ukaonekana, umeona eh?
Na ukafanya kitu fulani.
Na muda ulio log in, na kwa hiyo inaweza ikaleta security na ulinzi fulani ambao ukawepo, na kushirikisha wadau tofauti ambao ni wataalamu wa hivi vitu kulinda hii.
Dj Smaa, tuna ile sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi toka mwaka 2022. Unadhani ni halisi kiasi gani kutokana na mazingira ya hivi sasa?
Binafsi I'm not very familiar na hiyo sheria na katika kufuatilia kwangu sijaona. Unajua pia kuna kitu kimoja, sheria ni kitu kimoja na implementation ni kitu kingine. Mfano nakumbuka kuna sheria ambayo inakataza makampuni ya simu kutuma mameseji ya ovyo ovyo kwa raia, lakini sasa hivi nikifungua tu simu yangu leo peke yake message nilizopokea ni nyingi. Kwa hiyo sheria ipo na implementation ni kitu kingine. Cha kwanza. Cha pili ambacho is very important, na hata wewe since uko kwenye hii platform ya kudeal na hivi vitu, ongeza sana elimu. Watu hawana elimu ya kujua haki zao. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna sheria ya privacy ambayo ulisema, lakini people don't know. Kwa hiyo hajui anajitetea vipi, hajui his rights, hajui mipaka yake, kipi kiko within his or her jurisdiction, kipi kiko nje ya jurisdiction yake. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo elimu inatakiwa iongezeke. Hiyo sheria mimi kwa kweli sijapata nafasi nzuri ya kuipitia, kwa hiyo siwezi nikaiongelea.
Sawa sawa. Ili maendeleo yoyote yafikiwe, sio ya kidigitali peke yake, inahitajika uunganishwaji wa nguvu kati ya serikali, mashirika binafsi na wadau wengine wa maendeleo, na ndivyo ilivyo pia kwenye upande huu wa kidijitali na teknolojia.
Naam. Naam.
Kuna vijana kadha wa kadha ambao wanajitahidi kuleta ugunduzi ama uvumbuzi wa vitu mbalimbali, wa huduma mbalimbali. Wengine atagundua labda application ya kuagiza gesi, wengine watagundua application ya kuita gari na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa jinsi ambavyo una interact na wagunduzi ama hawa innovators, unadhani kwa kiwango gani wanapata uungwaji mkono kutoka kwa mamlaka kuhakikisha kwamba hizi innovation ambazo wanazigundua zinafanya kazi vilivyo na zinasaidia jamii kwa kiasi kikubwa?
Kwanza naweza nikasema kwa mamlaka ziko counterproductive. Kwa sababu moja ya matatizo ya Afrika na umaskini wetu tulionao, pamoja na natural resources zote tulizonazo, pamoja na talent tulizonazo, pamoja na kwamba hakuna bara lenye youth wengi duniani kama Afrika, ni over regulation. Tuna masheria juu ya sheria juu ya sheria juu ya sheria ambazo zina mvunja morali kijana, zina disappoint, zina mdiscourage. Ni wachache sana ambao wana force sana mpaka kutoboa. Nitakutolea tu mfano mdogo. Labda kwenye drones. Sawa. Drone is an emerging technology inakuja. Na wengi wanatumia drones mostly kwenye upigaji picha. Lakini mimi nina makala kamili ambayo nimeongelea drones kuanzia kwenye military mpaka civilian na faida zake. Ulizia sheria za drones. Kwanza kupata kibali chake. Pili, kuna malipo unatakiwa ulipie wewe kila mwaka. Sawa. Uagizaji wake. Yani kuna process, kuna makodi, kuna masheria, kuna makorokoro kibao. Kuna nchi za wenzetu hata drones, okay, wanasema drones chini ya let's say half a kg hauhitaji kuwa na leseni. Unaisajili na usajili wake hauna magharama makubwa, hauhitaji macomplication mengi. Hiyo ni moja. Ya pili, sasa hivi kama umesikia wapiga picha wameambiwa na wao waende wakajisajili, alafu kuna malipo wanatakiwa alipe. Same thing kwa ma DJ, mnatakiwa mkalipe. Sawa, hakuna shida. Naomba tuangalie hivi. Leo hii industry ya DJing imekuwa imezaa, imekuwa ni sehemu ya kutoa ajira kwa watu wengi. I challenge anyone, iwe ni kutoka BASATA, iwe ni kutoka Wizara ya Sanaa, iwe ni kutoka serikalini, what have they done for the DJs ambayo wanaweza wakasema sisi kwa sababu ya kukuza kipaji cha ma DJ tulitoa ushuru kwa DJ equipments for 5 years, so that kwa sababu DJ equipments are very expensive and they are not manufactured here.
Kabisa.
The only way is to import them from abroad. Unaponunua nje, either iwe ni Amazon, iwe ni West End, iwe ni Guitar Center, utanunua kule na utalipa kodi ya hiyo nchi. Alafu kuna shipping ya kuship mpaka hapa. Alafu kuna kodi ya import duty unatakiwa ulipie. Alafu uende, yani nitakutolea mfano, DJ leo unatakiwa kujisajili BASATA, alafu ulipie. Alafu ili uweze kufanya biashara ya DJ, corporate wengi sasa hivi wanataka uwe na EFD receipt. Sawa. Kwenda kujisajili inabidi either uwe na ofisi. DJs we don't we work from home, we don't need an office. Sawa. Uende ukapeleke kodi ya no, uende ukapeleke mkataba wa kodi. Unachajiwa 10% withholding tax ya nini?
Kodi.
Ya kodi ya unayolipa. Alafu kule unafanyiwa makadirio ya kulipa kodi ambayo utakayolipa. Alafu kumbuka kuna, na hapo hujamaliza, unatakiwa uwe na leseni. Sawa? Leseni ya biashara. Kwa hiyo kama mimi labda niko Kinondoni, natakiwa na leseni ya biashara ya Kinondoni. Kama niko Tegeta, natakiwa na eneo hilo. DJing the way, ndo maana nasema DJ haujarasimishwa. DJ the way it works. Leo DJ nitapiga let's say Samaki Samaki. Kesho nitaenda kupiga Kitambaa Cheupe Tabata. Kesho kutwa nitaenda kupiga labda Morogoro. Kwa hiyo mimi kuwa na leseni ya eneo husika, yani labda Kinondoni au Ilala, it doesn't make sense. Ni sawa sawa Uwe na leseni ya uendeshaji wa gari, lakini unaambia leseni yako wewe unahitajika na ya labda ya Morogoro au ya Ilala au ya leseni unatambulika kwa sababu unaweza ukaitumia nchi nzima. Huhitaji leseni kuwa na leseni maalum. Kwa hiyo pia unatakiwa uwe na leseni, alafu leseni unailipia kwa mwaka. Umeona? Kwa hiyo ukija na hiyo nimetaja vichache. Mlolongo mpaka DJ aje kuwa na IFD, awe na ofisi yake, awe na nini, it's discouraging. Kwa hiyo hicho ndio tunachokuja kina apply kwenye mamlaka fintech. Kuna we have a lot of brilliant minds in Africa, especially in Tanzania, lakini asilimia kubwa watu ambao wanaweza nikasema wanajitahidi kunyanyua ni public, ni private
Private
entities, private entities. Either kuna makampuni ya simu wana forum zao ambazo unaenda na idea yako, akipenda wanaweza wakakufadhili hela, wanaweza wakakupeleka nje ya nchi, wanaweza wakakuwezesha, lakini kiserikali I don't know that. Yani kiserikali mpaka uwe na hapo ukiwa na idea yako inabidi uende ukaisajili COSOTA. Yani there is too much
Regulation.
Regulation ambayo ni sumu ya maendeleo. Kwa hiyo nachoweza kusema serikali yetu ipunguze overregulation na iwe ni Tanzania iwe ni Afrika kwa ujumla. Rahisisheni mambo. Leo hii mkisema for 5 years, naongelea let's say, na sasa hivi nimeongelea UDJ. Kama mmesikia sasa hivi content creators wapiga picha nao wanatakiwa ndio wakajisajili. Kwa hiyo kuna hela ya kunani. Ukiuliza mmesaidia nini, kamera mmepunguza bei, hawajapunguza. Sijui nini. Ukishajisajili kuna fee unatakiwa ulipe. Wao wanasubiri industry fulani ikishakuwa then waanze kuchukua hela. Online media, kuna watu walianzisha biashara zao za kuuzauza online, wamejisaidia wenyewe, hawajapunguziwa gharama za bando, hawajapunguziwa kodi za kulipa zile za online, hawajasaidiwa chochote. Baada ya kuona industry imekuwa tap, serikali imeingia, inabidi mwanze kulipa kodi. Sawa, watu hawana shida kulipa, lakini facilitate. Ng'ombe usiomlisha usimkamue. Ukitaka kumkamua mlishe anone, hamna shida. Leo hii mtu kama serikali imewezesha, let's say wanasema tuna mikakati ya 5 years, tunatoa kodi za content creators, tunatoa kodi ya vifaa vya DJs, tunatoa kodi ya online medias for 5 years ili mukue, mujiwezeshe. Ukishafikia hatua fulani, tutakuwa tunachukua kwako let's say withholding tax 5%, 7%, it's not a problem kwa sababu nguvu unazo, lakini mtu ndo anaanza alafu unamwekea those regulation, wengi wanaishia njiani. So public sector is doing very well. Private, nani, no, private sector is doing very well and I know some of them. Na nikiongea naongea pia sisi SNS tumeanzisha app yetu which is world class, iko on the level almost ya Netflix na Yes, fantastic.
Kabisa.
Tunatengeneza content. So far hakuna msaada wowote wa kutoka serikalini au private. Tumejitahidi sisi, tumejiunga, tulipofikia there's still room for improvement. Unaona, mimi as a content creator najitahidi, hakuna msaada wote, lakini kesho usishangae imetoka sheria ambayo mnatakiwa mlipie kiasi kadhaa kadhaa au kitu kiasi kadhaa kadhaa, so inakatisha tamaa. Yes.
Tukisalia hapo hapo kwenye changamoto Smaa, moja ya changamoto leo nilikuwa nazungumza na mmoja watu wa Sheria Kiganjani, wao wanatoa msaada wa kisheria mtandaoni. Na moja ya changamoto kubwa ni kukosekana kwa mtandao. Either iwe kuzimwa kabisa, internet shutdown, ama partial shutdown, baadhi ya majukwaa kutokupatikana ama baadhi ya mitandao ya kijamii. Nataka utuambie wewe kama mtaalamu, kuzimwa zimwa huku kwa mitandao ama disruption za hapa na pale kwenye mtandao inaathiri vipi wagunduzi wa hii miundombinu ya kidijitali, hasa vijana ambao hiyo ni sehemu kubwa ya wao kupata kipato na kujiajiri?
Sasa hivi mimi nitaathirika kiasi, mimi binafsi on a personal level nitaathirika kiasi kikubwa sana inapokatika, acha hata mtandao, umeme tu katika for one hour nina freeze. Kuna vitu vingi sana nashindwa kufanya. Unaona hapa na equipments ndio sehemu ambayo nafanyia kazi zangu. Yaani ikikata hapa nime seize, naweza nikafanya kazi kwa udogo sana. Mtandao sasa ni muhimu, naweza nikasema sijui niseme ni almost as important as electricity au ni muhimu zaidi kwa sababu We are living in a digital age. Sasa hivi kila kitu ni digital, simu is everything. Sawa. Kwa hiyo ukiondoa mtandao kwa one hour, na hiyo ni kwangu mimi, kuna baadhi ya kampuni ambazo mtandao ukikatika let's say for 5 or 10 minutes inawavuruga kabisa, they lose maybe even billions. Hiyo ipo, kuna takwimu zinaonyesha how much it costs kukata mtandao for one day. It's in the rank of billions. Sawa. Kwa hiyo kukosekana kwa mtandao kwa sasa hivi ni changamoto kubwa sana, na ndo hicho ninachokisema, moja ya vitu ambavyo serikali inaweza ikafanya pia ni kuangalia jinsi gani itapunguza gharama za upatikanaji wa mitandao. Mimi kama unavyoona pale nina wifi mbili na nina ya tatu. Umuhimu wa mimi kuwa na data kwa sababu I do a lot of research and it's online. Nikitoka site fulani naingia site fulani, nikitoka sehemu fulani naingia site fulani, lazima. Kwa hiyo ukinikatia tu network I go back to the stone age. Simu hii ambayo tunaitumia, simu yako wewe ikiwa haina mtandao Una calculator pale.
Haina kazi.
Una calculator na kamera, that's it. Haina kitu kingine ambacho unaweza ukafanya. Kwa hiyo mtandao ni kitu cha muhimu sana. Serikali iongeze kurahisisha especially private companies. Mimi na deal na private companies na nasikitika kwamba public companies kama TTCL, sijai kukutana na huduma mbovu mimi binafsi kama ya TTCL. Na hichi naongea nishai kufika mpaka kwa baadhi ya, nakumbuka mwaka jana C2C nilikutana na baadhi ya wakubwa wao nikawaambia changamoto. So far niliomba
Ruta yao.
Okay, nimeshairudisha waya wao juu. Ukitoka nje pale nina Copper to Home ambayo ni mtandao wao wa kwanza ambao walikuwa wanatumia line ya simu ile. Nikaomba fiber to home. Nimeomba mara ya kwanza, nimesha hapa Mbezi, nikaenda nikafuatilia almost 3 months Kijitonyama, nishawasiliana na head office, nishaenda mpaka pale, nishakutana na wakubwa wao kwenye C2C nani, nimesha apply online. Huduma zao kwangu mimi binafsi the most disappointing. Wakati nimeomba leo kwenye private company, kesho yake wamekuja kunifungia na mpaka leo naendelea. Kwa hiyo we expected kwamba since backbone ni ya taifa, ni ya serikali, kwamba wale ndo na hao private wanachukua kutoka pale, wale tulitegemea kwamba wao wangekuwa faster zaidi, wangekuwa na bei nzuri zaidi na vitu kama hivyo, lakini there's always room for improvement. Wajitahidi waboreshe huduma zao, na wao kama hawawezi, it's better waseme kwamba at the moment hatudeal na sisi kusupply internet, tunataka tuwezeshe private companies, na private companies ziko more efficient. Nikutolee mfano mdogo tu, kuna watu wanaitwa the Wright Brothers ambao ndo waliogundua ndege. Kabla ya wao kugundua ndege, serikali ya Marekani iliweka a lot of money kwa sababu ya kugundua ndege. Wakachukua wataalamu wa kiserikali watengeneze ndege, wakafeli. The Wright Brothers ambao ni walikuwa privately funded waliweza kugundua kwa gharama ndogo zaidi na ndege ambayo iliweza kupaa na ika revolutionize upaaji wa ndege. So private companies wako more efficient, wako more driven, kwa sababu they have something to lose. Ni kampuni yako, usipofanya kazi kwa ubora itafungwa, lakini kwenye public company wewe you don't care, mwisho wa mwezi unapokea mshahara wako, ukistaafu unapokea nani yako, Mafao yako, so iende isiende, wewe fresh tu.
Mafao yako.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa challenges, na ndio maana Tanzania uzuri, kwa sababu tuna makampuni kadhaa ya simu, inarahisisha challenge, kuna lot of challenge. Kwa hiyo watumiaji binafsi tunafaidika. So serikali iangalie kwenye mitandao wawezesha either kutumia TTCL au waseme we don't have the capacity to do so, tunataka tuwekeze nguvu kuwezesha public, no, private companies wasambaze na wa provide, we will give them at a fair price ili waweze kupata nani, na pia wapunguze gharama ili iwe cheap. Sasa hivi naweza nikasema internet ni almost is Is a human need. It's almost that. Especially kwenye metropolis, maisha ya mjini. Watu wa vijijini sio lazima. Japokuwa they need it, hata watu wa umwagiliaji mashambani. It goes, the reach is far beyond.
Nitakuja hapo kwa watu wa vijijini kwa sababu nadhani na wao ni kundi maalum.
Naam.
Lakini hivi sasa tunavyozungumza Smaa, Twitter imefungiwa, Clubhouse imefungiwa, Telegram imefungiwa.
Naam.
Matukio kama haya yanarudisha vipi nyuma wagunduzi ama innovators kwa nchi kama Tanzania ambayo tunahubiri mifumo isomane, tunahubiri Tanzania ya kidigitali?
Hapo kuna mambo mawili. Cha kwanza kuna kitu kinaitwa okay, nianze kwanza kwenye technical side. From the technical side, without the bureaucracy, without the policy and national security interest, ni muhimu sana. Yaani unapofunga unarudisha watu nyuma. Sasa hivi kuna watu wengi sana wanafanya biashara, ana kaduka kadogo au ka frame kadogo, he's making a lot of money online. Instagram, Snapchat, Twitter na kwengineko. So wanafanya kibiashara, biashara zao nyingi wanaziposti kule. Kwa hiyo zile ziki shut down wanapoteza a lot of revenues. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni kwamba kuondoka kwa consistency ina discourage biashara. Leo hipo, leo hakuna, leo tumefungua, leo hatujafungua. Kuondoa consistency ina distract ina disrupt consistency watu unajua moja ya investors, moja ya vitu wanatafuta waga ni wanaita stability. Kwa hiyo kushaonekana nchi fulani haina stability, watu wanajifikiria mara mbili mbili kuja. Hiyo ya kwanza. Sasa tuna flip the coin on the other side ambayo ni, na by the way hapo hapo sasa hivi watu wengi sana wanatumia AI, ChatGPT, Grok, DeepSeek na zinginezo zimerahisishia watu, na last time tuliongelea AI tulivyokuwa kule.
Kabisa.
So sitaki kuongelea uzuri wake na ubaya wake, lakini naongelea kwamba matumizi yake. Kwa hiyo ukimkatia mtu internet, anakosa hiyo huduma, na ukimwondolea social media pia anakuwa kipofu na connection kati yake yeye na either audience yake au wateja wake inakatika. Kwa hiyo sio nzuri, ila on the other hand pia inabidi tuangalie, ukiangalia duniani these platforms zimeshikiliwa na baadhi ya nchi na hizi nchi wanaweza wakatumia hizi kwa sababu ya kudestabilize nchi, kwa sababu ya kupush agenda yao, kwa sababu ya kuharibu maadili ya jamii. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia cha kuzingatia. Mfano, Marekani aliforce either TikTok iuzwe au iondoke Marekani. Kwa sababu gani? Anachosema yeye ni security risk ambazo zinatoka. Wamesema, which is BS, lakini wanasema kwamba it's data ile, as long as it's not processed by an American company, it's not safe. Umeona? Lakini ukiangalia on the other hand, wanachokifanya Facebook, wanachokifanya Instagram, Meta na wengineo is similar to wanachokicomplainia, kwa it's double standard, lakini wameonyesha kwamba national interest ni muhimu sana, na sasa hivi a lot of movement zinafanyika kwenye mitandao ya jamii kwa sababu it's easily accessible, kila mtu ana access nayo. Sasa kuna issue ya kupush kwa maadili. Sisi maadili yetu ya Waafrika na Watanzania, naweza nikasema Kenya nafahamu kwa sababu nimeishi na Waafrika kwa ujumla, tuna maadili yetu, tuna culture zetu. Tunapolazimishiwa baadhi ya culture, let's say vitu kama LGBTQ na vinginevyo, sio culture yetu, na wao wanaiweka kama haki za binadamu, lakini sisi kwetu sisi maadili yetu ndo haki za binadamu zetu. Kwa hiyo tunapoona kwamba hizi platform zinatumika vibaya kwa sababu ya kuharibu maadili, serikali lazima ingie kati kwa sababu ya kuzuia au kudhibiti, iwasiliane na zile platform, iwaambie Na hichi kitu sio nchini kwetu. Unajua kuna watu ambao haelewi. Leo hii hata simu unayonunua utasikia kuna US version, kuna European version, kuna Middle East version, kwa sababu hizi European version wana masharti yao, vigezo na masharti yao ambayo ni vitofauti na Marekani. Na Marekani wana vigezo na masharti yao ambayo ni tofauti na EU.
Europe.
Same thing na Middle East. Sisi wa Afrika hatunaga hizo, sisi tunapelekewaga tu, umeona eh?
Unaipokea kama inavyokuja.
Unaipokea kama ilivyo. Kwa hiyo sisi pia inabidi tuwe tuna vigezo na masharti yetu ambavyo hizi algorithms zinavyofanya kazi kwetu zizingatie hivi vitu. Kwa hiyo iwapo mimi inapokuja swala la national interest, there is no compromise. Iwapo platform itatumika kwa sababu ya kuharibu maadili ya Mtanzania au Mkenya au Mwafrika kwa ujumla, sitokubaliani nayo. Iwapo itatumika kwa sababu ya kuondoa amani, iwapo itatumika kwa sababu ya propaganda ambazo ni haribifu, haturuhusu. Yani inatakiwa tuzuie, lakini haimaanishi iondoe uhuru wa kujiexpress as long as hauvunji katika kujiexpress, hauvunji sheria za nchi, hauvunji privacy au haki za wengine na hauathiri wengine. Simply because mimi nina haki ya kujiexpress, siwezi nikaingia nani kwenye mtandao, yule Imani yule, sijui hivi anafanya nini au anafanya michezo michafu au nini, simply because nina uhuru. Lo, haki yako inatakiwa iwe ilindwe na kwa kuna procedure ambazo zinatakiwa zifuatwe, hata kama kuna kitu umefanya kuweza kuprove, kwa sababu uongo huwa unasambaa zaidi kuliko ukweli.
Kabisa. Tuzungumzie wale watu wa vijijini, kwa sababu tunavyozungumzia miundombinu ya kidijitali na wao tunahitaji kitu kinaitwa ujumuishi ili imfikie kila mmoja.
Naam.
Lakini ukiacha huku mjini sisi tunalalamika gharama za bando, gharama za internet.
Naam.
Lakini ukienda vijijini mtu analalamikia hiyo network yenyewe haipati mpaka atoke kituo kimoja kwenda kituo kingine ama umbali fulani ili akapate hiyo access ama connections. Tunatakiwa kufanya nini kuhakikisha kwamba hii miundombinu ya kidijitali inavyoendelea inakuwa jumuishi na inamfikia kila mmoja?
Sasa hapo lazima tuangalie on the business side of things na tuangalie on the government side of things. Kama serikali ina wajibu wa kuhakikisha maji yanamfikia kila mtu mjini na vijijini, umeme unamfikia mtu mjini na vijijini, na tumesema kwamba network sasa hivi data connectivity pia imekuwa ni ya muhimu sana, kwa sababu hata kiafya mwanamke anaweza akawa anataka kujifungua kule, hali yake sio nzuri, walioko pale wakawasiliana hata na wataalamu wa mjini kwa kutumia video call au wakatuma picha au wakatuma maelezo jinsi ya kufanya labda C-section au kufanya vitu fulani au utumiaji wa mashine mpya au kitu kama hicho. Kwa hiyo ina umuhimu, lakini pia kibiashara, siku hizi kuna drones ambazo zinafanya umwagiliaji, kuna drones ambazo zinafanya surveillance na ukaguzi ambazo zinahitaji network kwa sababu ya uongozaji. So inatakiwa kila sehemu zifike, lakini tukiingia sehemu ya kibiashara, mijini ndo sehemu ambayo network ziko kwa wingi kwa sababu the demand is so high. Kwa hiyo investor anapoweka pale return yake is
Ni kubwa na ya uhakika.
ni kubwa kuliko anapoenda vijijini, kwa sababu anapoenda kijijini watu ambao wanaweza kununua bando ni wachache. Ule mnara, mimi nilikuwa kwenye C2C mwaka jana na mwaka juzi na idea ya how much ule mnara mmoja una cost kuweza kuweka pale. Kwa hiyo kama return on investment hai make sense, tusiwalaumu sana. Ila sasa nikasema kuna the government side. Serikali inatakiwa ijitolee, ibebe ule mzigo kwa watu wa vijijini, iangalie itawarahisishia vipi ili na wao waweze kupata cha kwanza. Ila wanaweza wakafanya kitu kinaitwa kusubsidize, kwamba tunaelewa kwamba mnahitaji, kuna kitu kinaitwa ROA, return on investment, ambazo mnatakiwa as an investor urudishe. Ni sawasawa uende ukafungue branch kubwa ya benki kijijini, sehemu ambayo hakuna movement yoyote, doesn't make sense. So wao wanachoweza kusema kwamba katika eneo fulani tutakuondoleeni kodi ili gharama zenu za uendeshaji ziwe chini na wale wachache walioko pale waweze kuafford
Wapate mtandao.
wapate huduma.
I know unaposafiri leo, si tuko Dar, unaweza ukaingia mkoa wa Tanga au Lindi au wapi, ukapokea message, tunakukaribisha mtandao wako katika tuna bando maalum kwa sababu ya ili eneo sijui nini, which means wanaweza waka customize bando kutokana na maeneo tofauti. Kwa hiyo serikali inaweza ikasema tunakuondoleeni baadhi ya kodi ya maeneo yale ili gharama zenu za uendeshaji ziwe ndogo, ili na watu wapate kufikiwa simply because hawana uwezo, hawa hawajakuwa kwa kipindi hicho ndo wasipate. Alafu na serikali pia ikaangalia jinsi gani inachangia ili kuwe kuna inclusivity. Naam.
Asante sana DJ Smaa. Swali langu la mwisho tukiwa tunaelekea ukingoni kuhusiana na miundombinu ya kidijitali, of course umetupa elimu kubwa sana.
Naam.
Unadhani serikali na innovators waunganishe nguvu vipi ili kuifanya hii miundombinu ya kidijitali iwe really effective?
It's very simple. Serikali yawe ni facilitator. As simple as that. Acha innovation kwa people. Waachie watu wafanye innovation. Wewe kuwa facilitators. Unakuja, let's say kila mwaka unakutana nao. So guys, mnahitaji nini? Au mna changamoto gani? Hivi bro, yani nikikwambia ndugu yangu, kuna baadhi ya vifaa, kuna digital network switch moja inauzwa up to 95 million. Zingine zinauzwa up to 150 million. I know people who procure and supply these things. Sawa. Kwa hiyo these things are very, very expensive. Wakae nao, mnahitaji nini? Nakumbuka kuna kipindi serikali ilitoaga ushuru, import duty na tax kwa vifaa vya kompyuta vya IT ambavyo vilikuwa vinakuja, walitoa ikarahisisha watu kuimport na kununua na kumiliki, alafu wakaondoa ile. Kwa hiyo wanaweza wakakaa na innovators na makampuni tukuwezeshe nini, yani wao wanatakiwa wawe kama baba. Mwanangu, unataka kuwa nini? Unataka kuwa dokta, eh? Unahitaji nini? Nataka kwenda shule, nahitaji kuwa na thermometer, nahitaji ile sijui inahitaji ya kuvaa kupimia pimia. Aya, chukua. Wewe, mimi nataka kuwa dereva. Unahitaji nini? Nahitaji kwenda NIT nikajifunze. Kwa hiyo serikali iwe facilitator, ikae na wadau, iwasikilize, iangalie. Kama mimi nishaongea several times, AI ndo inaanza. Tuna nafasi serikali yetu na Waafrika kwa ujumla kuadapt kwenye AI, tukaenda nao wakati ndo inaanza na inapanda, tukaenda nao sambamba. Drones sasa hivi ndo zinazidi kukua, hazijafikia kwenye pinnacle. Tunaweza tukaingia sisi tukaenda nazo, tukawa hatujaachwa sana. Kwa hiyo tuangalie wadau, tuwaulize ni kitu gani mnachohitaji, tukuwezesheni nini. Kama ni kodi ni kubwa ipunguze, kama ni kuna sheria ambazo zina complicate mambo waziondoe, kama ni upatikanaji wa vifaa. Nadhani unakumbuka kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanaulizwa kwa nini mnaenda kushuti sana South Africa wapi? Wakasema South Africa mimi kufunga mtaa ni 20 minutes. All it takes me is 20 minutes. Lakini hapa ili mimi nifunge mtaa ina complication ndefu. Umeona? Kwa hiyo lazima wawe facilitator. As simple innovation, there is a lot of smart individual. Unaona hao haki nani?
Sheria Kiganjani.
Sheria Kiganjani. Ni Bluefin. Tulishirikiana nao sisi kwenye kudevelop app yetu. Umeona? Na kuna baadhi ya changamoto tulikutana nazo kupitisha app ipite kwenye Play Store na App Store na vitu vingine. Kwa hiyo kuna process ambayo tulipitia nayo, benki kwa sababu ya malipo, mtu analipa, yani kuna complication nyingi. So innovators wapo, there's a lot of smart people around. Watu kuna sasa hivi either ni wa ndani ya nchi au nje ya nchi. Sasa hivi hizi nini hizi usafiri hizi kuna unaweza uka request yes.
Bolt, Uber.
Sitaki kuwataja kwa sababu nitakuwa kama nawapa promo ya bure. Umeona? Unaweza uka request, that's an innovation. Umeona? Na zipo local za kwetu. Na kuna delivery ya chakula. Leo hii unaweza ukaagiza chakula kutoka restaurant yoyote wakakuletea. Innovation hiyo ipo. Sasa hivi mimi namjua one of the pioneers, alianzisha kukata tiketi za basi mitandaoni. Ni Mbongo, amesoma UD pale. I know him on a personal level. Mshikaji fulani anaitwa Arnold. So innovators wapo. Kuna vizingiti ambavyo ndo vinawavunja moyo. Serikali wala isihangaike, iwe kaka mkuu. Yani njooni, what do you guys need? Mnahitaji nini? Kae, let's sit, tuongee, wawasikilize, alafu wawe wepesi Kuadapt, kama ni sheria iwe nyepesi kupelekwa bungeni, inafanyiwa kazi, kama ni waziri, kama ni mkurugenzi, whoever is involved. Kwa hiyo iwe ni kauli ya rais, tumeshamsikia rais ameongeleka kuhusu interconnectivity of things na vitu kama hivi. So serikali iwe facilitator, iwache the rest, watu watafanya. Na nikisema facilitator, wa facilitate pia katika kizazi kinachokuja kuanzia mashuleni. Hivyo unajua China sasa hivi kila mtoto lazima ajifunze kuendesha drones. Kila mtoto. Kwa hiyo wanatoka, kwa sababu the future battlefield ya jeshini is drones. Mtoto tangia yuko jeshini sasa hivi anajua kuendesha drone. Umeona? Watoto sasa hivi ni lazima kila mtoto wa China ajifunze AI tangia shuleni. Niambie, after 10 years wanategemea wale watakuwa wapi?
Wako mbali.
Why, kitu gani ambacho kinatuzuia sisi kuweza kuadapt? Kwa hiyo serikali ifacilitate kwa sababu ya kuwezesha kizazi kinachokuja kiweze kuendana with the emerging technologies, lakini ambao wapo kuwarahisishia mazingira rafiki za kuweza kusonga mbele na kuinnovate na kufika watakapofika.
Asante sana DJ Smaa, umetupa elimu nzuri sana. Mi nilikuwa na kuhoji lakini nilikuwa najifunza pia. Kwa nakushukuru sana kwa kuungana nasi hapa kwenye Dig It with Imani na usituchoke.
Mimi nitaongeza kitu kimoja ambacho ni ya nasafiri kesho kutwa.
Najua unasafiri.
Nitaongeza kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana. Kuna, unaona, interconnectivity niligusia nikasema kuna upande mmoja ambao ni faida zake na tumeziongelea, lakini ina hatari yake iwapo itakuwa chini ya a totalitarian state au serikali iwapo itataka kuitumia as a control tool. Kwa sababu sasa hivi ina maana mtu akiwa na details zako ambaye ana access, let's say kama serikali anaweza kaangalia mimi kwenye Tigo Pesa na shilingi ngapi, kwenye benki na shilingi ngapi, na mitandao mingine nina nyumba ngapi, nina asset ngapi, nina vitu gani, akaona nani zangu zote. Alafu iwapo hawafurahishwi na ninachokisema, wakiminya tunchui, kila kitu kimeseize. They have the power to freeze that. Umeona? Kwa hiyo wanaweza wakaitumia kama fimbo, especially ikiwa chini ya mamlaka ambayo haijali uhuru na maendeleo ya raia. Kwa hiyo lazima upande huo tu, yani watu wanaweza wakakuparalyze with one click. Tumeshasikia kuna baadhi ya mamlaka aidha za mapato au za nini zinaweza zikaingia kwenye akaunti ya mtu na zikachukua hela zikajikatia mpunga wake na zika hizo, they have that authority na vinginevyo, na wanaweza waka freeze your assets as well. Na huu mfano nakutolea mfano Canada. Canada kulikuwa kuna strike ya truckers au watu ambao wanaendesha malori. Kuna sheria ambazo zilipitishwa, kuna vitu vilikuwa haviko sahihi, watu wakaandamana kwa ukubwa. Canada alichokifanya, waliminya funds za wale waliofanya mgomo, wakawa hawawezi kuaccess hela yao kabisa. Cha kwanza, they went further than that. Kuna zile wenzetu wana fund kama zile GoFundMe zile za kuchangiana, wanaangalia nani kachangia katika hiyo movement. Ah, Smaa ulichangia 5,000 na mimi napigwa pini shwa. Kwa hiyo hata mimi ninaichangia ninapigwa pini, yule ambaye anagoma naye anapigwa pini. Ule mgomo uliisha tu shwa, out of nowhere. So ikiwa chini ya mamlaka ambayo ni totalitarian ni hatari sana sana, na ndo hicho sasa hivi na ndo tunapoenda, na ninaziambia mi wanasema time will tell. Waafrika tusikubali hivyo vitu, especially vinavyokuja. Digital ID inakuja kama ni kitu kizuri, kikitumika na mamlaka sahihi inaweza ikawa ni kizuri, lakini kinachokuja ni kwamba ikiwa chini ya mamlaka ambayo sio waungwana na hawajali ina maana wanaweza wakakufreeze at any time, kwa sababu hizi simu hizi sasa hivi watu wanakutrack. Leo Imani sasa hivi kwa Almasi 15 katoka hapa, alikuwa Jangwani Sea Breeze, wanaweza wakakuona yani sehemu yote uliyopita, umekutana na nani, umekutana na nani na vitu kama hivyo, they can track that. So ina hatari zake. Kwa hiyo kuna umuhimu upande huo watu wawe makini sana sana sana, sheria ziwe makini sana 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 kwenye upande huo.
Asante sana DJ Smaa, hiyo imekuwa hoja nzuri na yenye nguvu sana ya kufunga mazungumzo yetu siku ya leo, na nakushukuru sana Na ukirudi majaliwa tutakukaribisha tena.
Haina shida. Na actually naenda Moscow, kwa hiyo hii ni mara ya pili na wenzetu wameendelea sana, niliona mengi, nimejifunza, na pia naenda and napitia Dubai Airport. Last time nilionyesha baadhi ya vitu wenzetu walivyoendelea kule and how we can implement that as well huku. Kwa hiyo nitaenda nitajifunza vitu ambavyo naona vina manufaa kwetu, nitakuja kuvileta hapa, tunaweza tukakutana.
Kabisa.
And just in case watu wakitaka this kind of content, wanaweza kaingia kwenye Instagram channel yangu DJ Smaa 255, lakini na YouTube channel yangu as well, DJ Smaa 255. And wengi nikiwaambia hivyo wanadhani labda sipo SNS. SNS nipo kama kawaida, yani mimi damu yangu ukikata inatoka SNS, tuko pamoja, lakini SNS ni sehemu ambayo wanakuruhusu ukue na wewe you grow. Umeona?
Yeah.
Sijui nyinyi kwenu, I believe it's the same thing hata Crown.
Kabisa, ndio maana mimi nina Dig It with Imani.
Umeona?
Yeah.
So upo Crown lakini wanakuruhusu na wewe ukue. So that's how it's supposed to be. So mtu yote ambaye anataka content za ziada nimeziweka kwenye Instagram yangu pamoja na YouTube channel yangu.
Kabisa, hata mimi nawaambia mkae karibu sana na page ya DJ Smaa. Mimi pia najifunza sana sana toka mara ya kwanza ulivyoenda Moscow, nilikuwa nafuatilia updates, the difference kwenye upande wa teknolojia na nini, and I'm looking forward to getting more of that coming as you are traveling again.
And maybe wakati niko kule nikiona kitu ambacho kinahusiana na wewe, naweza tukapiga hata online session moja.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Yeah, majaliwa. Asante sana.
Thank you.
This is Dig It with Imani, the podcast.